Tumaini TV, karibu katika kipindi cha Tumaini Jipya. Kama jina la kipindi linavyoeleza, basi ni katika kupeana matumaini, lakini pia kuelekezana kukaa sawa katika njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo mtazamaji, tutazungumzia swala zima la maadili katika familia zetu pamoja na vijana. Ndani ya studio siko peke yangu, tayari niko na mwanasaikolojia pamoja na mama ambaye ni mlezi, mzazi, ni MC pia, anafanya vitu vingi sana. Naye tutajadiliana kwa pamoja kuhusiana na swala zima la maadili katika jamii yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Mary Yuda, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji tuwafahamu kwa majina yenu, tukisema ladies first.
Amina, mimi naitwa Juliana Shekifu.
Juliana Shekifu, mzazi, mlezi na MC pia.
Yeah. Mzazi, mlezi, MC, somo, kungwi.
We, yote hayo nitakuja kwako mama.
Ndio. Karibu sana binti yangu.
Amina.
Okay, mi naitwa Semeni Lukaga, ni mwanasaikolojia au mtaalamu wa afya ya akili.
Mtaalamu wa afya ya akili.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana. Naam, mtazamaji, tayari tumepata kuwafahamu wageni wetu ambao tutazungumza nao siku ya leo, lakini nikukumbushe tu mada kuu ambayo tuko nayo siku ya leo ni malezi bora kwa familia na vijana. Moja kwa moja tufahamu, nianze na mama hapo ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana katika malezi.
Asante, karibu.
Tufahamu familia ni nini, familia inaundwa na nani na nani?
Asante sana. Kwanza kabisa niseme kwamba familia ni mpango kamili wa Mungu. Ndio maana hata Mungu alipomuumba Adamu pale bustani ya Eden, aliona si vyema mtu yule akabaki peke yake, akamtengenezea mwanamke ambaye ni Hawa, na kuanzia hapo wakaanza kutengeneza familia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, familia ni mpango kamili wa Mungu, lakini familia inaundwa na watu wawili, mume na mke, au watu wawili wa jinsia mbili tofauti kabisa.
Tofauti. Hapo tumeondoa mahusiano ya jinsia moja.
Hakuna mahusiano ya jinsia moja ambayo yanaweza yakatengeneza familia.
Familia
Familia inatengenezwa na watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, pale ndio tunapata familia.
tofauti. Mwanasaikolojia, kwa upande wako.
Ndiyo. Siko mbali sana na Mama Juliana mlezi. Familia kama alivyosema ni inaundwa na jinsia mbili tofauti ya, na ndo uumbaji. Kwa hiyo hatutegemei kusikia utofauti kutoka hapo. Ndo nafikiri mada yetu inakuja kugusa tunachotaka kukizungumzia.
Okay.
Na familia inaenda mbali kidogo. Baada ya kuwa hawa watu wamekaa pamoja, tunategemea ili iwe familia, tuone idadi inaongezeka. Idadi iongezeke, wazae watoto na watoto waje wazae watoto, uwepo mwendelezo, kwa sababu Mungu kusudi lake pia ni kwamba watu waijaze dunia, kizazi kiendelee na kadhalika. Yes.
Amina. Kama mada yetu inavyosema malezi bora kwa familia na vijana, labda tungefahamu malezi bora ni yapi?
Ndio. Malezi bora hususan kwa mtoto kwanza yanaanzia kwa wazazi. Malezi bora kwa mtoto ni yale yanayofanya mtoto anakuwa katika maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu pia. Hayo ndio tunayaita malezi bora.
Bora.
Lakini malezi bora pia ni haki ya wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapata mahitaji yao yote. Hayo ni malezi bora, kwa sababu moja ya kitu kinachopelekea mmomonyoko wa maadili kwa watoto wa sasa hivi ni ukosefu wa malezi ya wazazi yani yanayomtimizia mtoto mahitaji yake yote. Kwa hiyo mtoto anafika hatua yeye mwenyewe kama yeye anayatafuta. Tena muda mwingine inakuja mbaya zaidi, pengine mtoto wakati unamuinua unamlea, ulishamzoesha maisha fulani. Pengine ulimzoesha asubuhi akiamka kwenda shule unampa shilingi 1,000, kila akienda unampa hapo shilingi 1,000. Lakini inafika kipindi huna uwezo sasa wa kumpatia ile shilingi 1,000.
Sasa usipokuwa makini kipindi kile na kukaa na mtoto wewe kama mzazi, ukamweleza kile kipindi mnachopitia na ukamfanya mtoto wako na yeye awe mmoja anayepitia kile kipindi, hakika huyo mtoto atatafuta njia nyingine ya kuipata ile 1000 uliokuwa unampa wewe kila siku.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi malezi bora ni yale ambayo mzazi mwenyewe anayasimamia tangu mwanaye akiwa mdogo mpaka mwanaye anapokuja kujitegemea sasa yeye mwenyewe, kwa sababu mtoto ambaye bado hajajitegemea bado anakuwa yuko kwenye chini ya malezi ya wazazi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mzazi ni, yani wazazi wote wawili ni watu muhimu sana katika malezi ya watoto, yani katika kutengeneza malezi bora ya watoto.
Mm. Okay. Juliana, umesema mtoto anapokosa malezi bora anayatafuta mwenyewe.
Ndio
Kwa namna gani mtoto anayatafuta hayo malezi?
anayetafuta mwenyewe, kwa sababu nadhani hata sasa tunaona katika dunia tulionayo, unakuta mtoto ana umri mdogo lakini tayari ana mahusiano, lakini mwingine anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kukidhi mahitaji anayoyataka, kwamba tayari aidha amemuona mwenzie amevaa vizuri, amemuona mwenzie ameshika simu mkononi, na yeye anatamani ana iPhone macho matatu.
Mm. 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 Ana iPhone. Yeye ana Infinix. Ehe.
Kwa hiyo mtoto anafika hatua sasa anayatafuta.
Okay.
Anayatafutaje? Njia ni nyingi, lakini njia mojawapo hususan kwa watoto wa kike ni kujihusisha na mapenzi mapema.
Okay.
Kwa mtoto wa kiume ni kuingia sasa kwenye njia za wizi au utapeli, kwa sababu si lazima mtu avunje au sio lazima mtu apore, lakini hata lugha ya utapeli inamfanya mtu aweze kumiliki mali ambayo sio ya kwake.
Mm. Okay. Mm. Mm. Na wengine kujiingiza kabisa kwenye vitendo viovu, vichafu.
Viovu kabisa kama hivyo ninavyosema vichafu. Mwingine hata ni wa kiume anaweza akadondokea sasa kwenye hili janga ambalo tunalo sasa hivi, kwamba tayari ana uhitaji mkubwa, anahitaji kukidhi mahitaji yake, anakutana na wale watu au tuseme tuiteje, yani kwa sababu ni watu kabisa, unajua wale kwanza huwa wanafahamu.
Mm. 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 Okay. Mm.
Ndio maana wanawaingiza kwenye hiyo hali mapema, mdogo mdogo, anamkuta, anamtengeneza rafiki, rafiki wa karibu, mwisho anaanza kumhusisha hayo mambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watoto pia wanaingia huko kutokana na uhitaji.
Tunashuhudia hata hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, kijana kabisa wa kiume, ukimtazama ni kijana mwenye nguvu ambaye anaweza kufanya kazi yote akajipatia riziki yake, lakini anakuta anafanya hivyo vitendo viovu.
Ndio.
Akiulizwa anasema maisha magumu. Hili limekaaje kisaikolojia? Hana kitu kingine cha kufanya mpaka akajiingiza kwenye mahusiano ya jinsia moja, mtoto wa kiume, na ni kijana kabisa, ana nguvu kabisa, ukimtazama huyu anaweza kalima, anaweza kafanya biashara yoyote.
Okay. Yeah. Yeah.
Mm.
Katika malezi kama mama amegusia kidogo pale, kuna kitu nimekiona kidogo kutoka kwake, kagusia mengi.
Mm. Mm.
Tunasema katika malezi mpaka labda kijana wa kiume aje ajiingize kwenye masuala ambayo si hayamuhusu, ama labda iwe wizi au tabia mbovu ambazo tunaziona kwenye jamii, pamoja na janga lenyewe ambalo lipo kwa sasa hivi la ushoga na kadhalika, ni kwamba tunasema hii yote chanzo ni malezi.
Mm. Mm.
Kuna watu wanajikuta wanatetea kwamba unajua ushoga kibiolojia, kuna mtu mwingine anazaliwa hivyo.
Mm.
Mimi kama mwanasaikolojia na mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, nafahamu tangu mtoto anazaliwa mpaka anakuwa. Na haya mambo yanaanzia kwenye saikolojia ya mtu, na hakuna mtu ambaye hajawahi kuzaliwa, ambaye aliwahi kuzaliwa bila akili. Kwa hiyo unakuta kwamba hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa. Kitaalamu tunasema mtu anazaliwa na hulka na tabia.
Mm.
No, anazaliwa na hulka, tabia inamkuta njiani.
Mm.
Hulka ni kitu ambacho tunasema ni sawa na kwamba hakiwezi kubadilika, lakini hamna mtu aliyewahi kuzaliwa na hulka ya ushoga au hulka ya wizi au hulka ya usagaji au hulka ya matusi.
Mm. Usagaji. Mm.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kuzaliwa na hulka ya namna hiyo.
Kwa hiyo katika maisha mtoto anapozaliwa, tunachokuja kukiona ni kitu ambacho amekishuhudia. Amekishuhudia kupitia milango yake mitano ya fahamu. Sasa wanasaikolojia tunaenda mbali zaidi, tunasema kuna mlango wa sita wa fahamu ambao katika dini zetu tunaita Roho Mtakatifu.
Mm.
Mm.
Sawa, kwamba swala la kujihusisha na tabia mbaya kwa mtoto. Kwanza huwa tunasema mtoto wa miaka 2 akifanya jambo baya huwa hatusemi anajihusisha na tabia mbaya, si ndio hivyo?
Mm.
Mtoto wa miaka 4 akijihusisha na jambo baya tuseme huwa anajihusisha na jambo baya. Lakini tukimwona mtoto wa miaka 14 anafanya jambo fulani tunasema huyu anajihusisha na tabia mbaya.
Mm.
Lakini ile tabia inaweza ikawa ni sawa na mtoto wa miaka 4. Labda mtoto wa miaka 4 akichukua kitu hata kama kwa lengo la kuiba, hatuwezi kusema huyu mtoto kaiba. Tutasema tu bahati mbaya atakuwa amechukua ajui.
Ndio. Amechukua.
Lakini wa miaka 14 anapochukua kitu kwa mtu sehemu bila ruhusa tutaita mwizi. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu karuka katika malezi. Kama hajaruka basi ni kwamba hajafahamishwa kwamba kuchukua kitu cha mtu bila utaratibu sio sahihi. Au kama kaenda kujihusisha na mahusiano ambayo ni ya jinsia moja, tutasema huyu kuna sehemu lazima tu kuna sehemu hajapita. Yaani kuna sehemu hajapita, kama kapita basi hajaiva. Kwa hiyo tunakuja kwenye swala zima la wazazi wanafanya nini kuhusu watoto.
Mm.
Wazazi mnalea nini kuhusu watoto? Hii milango mitano ya fahamu ndiyo inayoenda ndiyo inayoenda kuzalisha matokeo tunayoyaona kwa utu uzima.
Mm.
Na milango yote mitano ya fahamu. Na kama pengine mlango wa sita sisi tunaita, ambayo kidini wanaita Roho Mtakatifu ama mambo ya dini,
Roho Mtakatifu.
Mm.
lakini sisi wataalamu tunasema mlango wa sita upo, kwamba ndo tunaweza tukaingia huko huko, kwa sababu
Mm. Mhm.
Aha.
saikolojia pia haijapishana na masuala ya dini.
Ya dini.
Okay.
Hata mapadri wanasoma saikolojia,
Yeah.
Ah,
wachungaji.
Mm.
kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mlango wa sita pia ni muhimu sana katika malezi, katika maisha, kumjengea mtoto future yake, kumjengea mtoto maendeleo yake ya baadaye.
Mm. Mimi nigeukie kwako Juliana.
Amina.
Sasa hivi mambo mengi yakitokea ambayo yanakwenda kinyume na maadili, au amefanya mvulana, amefanya msichana, utasikia watoto wa sasa hivi hawa, kwa nini hii na imetoka wapi?
Ndio. Ndio.
Na watoto wa zamani walikuwa vipi?
Ni kweli vitu vingi sasa hivi vinavyoendelea, unasikia watoto wa sasa hivi au watoto wa teknolojia au kizazi cha nyoka.
Mm. Mm. Kama kizazi cha nyoka. Mm.
Ni jina kubwa sana linatumika hata mitandaoni, unakuta watu wanasema hiki ni kizazi cha nyoka.
Yeah.
Utofauti ni mkubwa sana, ndio maana kinaitwa kizazi cha sasa. Tukirudi nyuma ambako ni vipindi vya wazazi wetu, mababu zetu, kwa kadri tunavyosikia, au hata mimi mwenyewe kwa umri wangu, nadhani hata wale watazamaji wa umri wangu mimi, kuna vitu vingi kipindi hicho ambacho vilikuwa havipo, lakini leo vipo vinasumbua kizazi cha sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kizazi cha nyuma, yani wale watoto wa nyuma walilelewa katika maadili kwanza yaliyokuwa yanapokeleka. Tulikuwa tuwasikivu, tunawasikia wazazi na ukionywa unaonyeka. Tulikuwa tunawasikia wazazi na tunaonyeka kwa sababu tayari na wazazi wetu kwa kipindi hicho tayari nao walipokea misingi mizuri kutoka kwa wazazi wao.
Mm.
Yaani walilea watoto wao vile walivyo wao. Kwa hiyo miaka imeendelea kusogea mpaka ulipofikia sasa utandawazi.
Mm.
Utandawazi leo umewatofautisha watoto wa kizazi cha zamani na cha leo, kwa sababu kwanza mtoto wa sasa hivi ana walezi wengi. Mtoto ana mlezi wa kwanza ni mama, kuna mlezi mwalimu kwenye masomo shule, lakini kuna mlezi TV, kuna mlezi gazeti, kuna mlezi simu, tena ambayo yeye ndio mtata kweli kweli kuliko wazazi wote.
Mm. Mm.
Kabisa.
Lakini bado pamoja na hao walezi wote, ndani ya hiki kizazi cha nyoka kuna watoto ni wazuri, Kuna watoto ni weledi, kuna watoto wanasikia, kuna watoto wanafanya vizuri kwenye masomo, kuna watoto wana maadili kiasi ambacho kama ni mtoto wa jirani yako, hata yeye mwenyewe ukimuona unampenda yule mtoto.
Unavutiwa kweli.
Sasa ni kwa nini pengine kuna kile kinaitwa kizazi cha sasa? Kizazi cha sasa chanzo ni wazazi pia wenyewe, kwa sababu ulezi wa watoto wa sasa hivi kwanza ni ulezi wa kidigitali. Tukirudi kwamba mtoto ana walezi wengi, kwanza watoto wengi wa sasa hivi wanalelewa na dada, hawa mabinti zetu wanaosaidia kazi za ndani, na wengi wanashinda mashuleni.
Mm. Okay.
Akirudi nyumbani anakumbana na dada. Mama anakuwa bize na utafutaji, mama na baba. Tena kwa upande wa mababa ndio kabisa, mwingine anatoka hiyo saa 11, akishamaliza kazi anapitia tuition ya wakubwa.
Mm.
Akishapitia tuition ya wakubwa, nadhani wote mnaijua
Ndio.
Ndio.
kule kwenye kubadilishana kidogo mawazo na chupa.
Eh, ndio.
Baba anarudi saa 6 usiku, akili ziko mbili tayari, zimekuwa akili za kawaida na akili ya kinywaji.
Watoto wamelala. Mhm. Mm.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi, watoto wamelala. Atawafundisha nini? Ataona mtoto wake amefanya nini? Tukirudi sasa kwa mama naye ambaye ndio mhimili mkubwa, anaondoka saa 11, anarudi pengine hiyo saa 10 jioni.
Mm.
Akirudi ameshajichokea, kila kitu ni dada, ni dada, ni dada. Na mbaya zaidi sasa, watoto wetu wengi wa sasa hivi hawawezi kulea watoto wao, kwa sababu hata ikitokea huyo mtoto amekosea, ikatokea tu jirani akapeleka taarifa ya mtoto, huyo mama wa mtoto hawezi kupokea tena.
Mm. Mm.
Anaweza akatengeneza ugomvi mkubwa sana kwamba kila mtu sasa hivi anamlea mtoto wake kadri alivyo yeye.
Yes.
Yeah,
Mm.
Tena kama uwezo ni mzuri kidogo,
kabisa.
Mm.
ndio mtoto analelewa kidigitali zaidi.
Mm. Mm.
Mmomonyoko ni mkubwa sana, na mmomonyoko huu ndio umepelekea mengi yanayoendelea sasa hivi.
Mm. Okay.
Watoto wengi wanaozaliwa bila kutarajia, watoto wengi wa mitaani kwa sababu wamezaliwa na wazazi ambao bado hawajajiandaa, kutupwa kwa watoto, kutolewa kwa mimba nyingi sana kwa sababu watu hawajajiandaa.
Mm. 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 Ndio.
Hawajajiandaa kwa sababu hawakupata malezi, na kama wamepata malezi, wazazi walichelewa.
Mm.
Kwa sababu kama una mtoto anarudi nyumbani ana vitu ambavyo wewe mzazi hukuvinunua, lakini wewe kama mama huwezi kumuuliza tena, unafurahia, mwanangu umepata wapi hicho?
Mm. Mm.
Ah, mwanangu wewe ni kiboko. Atakapopata mimba yule mtoto utaongea nini? Tena sio siri, ili liwe wazi, hata wamama wenyewe saa nyingine wanachangia kushiriki hizi mimba ambazo
Mm.
Yeah.
hazijatarajiwa, kushiriki kuzitoa,
Ndio.
Sawa.
kwamba tayari mama anamwogopa baba, kwamba tutamwambia nini baba.
Baba, yes.
Kumbuka hata vitabu vitakatifu vimesema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama.
Ni kweli.
Ndio maana utakuta maadili mengi yaliyomong'onyoka pia, mama anaona kabisa mtoto anapotoka, lakini anaogopa kumwambia baba, kwa sababu akina baba nao mapokezi yao kwa watoto ambao hawana maadili, mzigo mkubwa ni wa mama.
Mm.
Huna akili kama mamako.
Yes.
Mama naye akikurupuka uko muone huyu akili kama ya shangazi yake. Kwa hiyo mama ni mama na shangazi naye tayari ni mama.
Ah, yani ni mama kweli.
Yes.
Ni wachache sana ukute mtoto anaambiwa hana akili kama baba.
Baba yake.
Mambo mengi ni huna akili kama mama yako.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli malezi ya zama zile na malezi ya sasa hivi ni tofauti, na hata ndoa.
Mm. Mm.
Tuache tu kwa watoto, tudokoe ndoa kidogo.
Okay.
Hebu angalia yanayoendelea kwenye ulimwengu wa ndoa leo.
Hapo hapo tusimame Mama Juliana, tupate mapumziko kidogo, tukirejea tutaendelea. Endelea kubaki nasi.
Amina.
Na mtazamaji, unatazama kipindi cha Tumaini Jipya. Tumerejea tena, nipo na Juliana, mama mzazi, mlezi, mshereheshaji, lakini pia nipo na mwanasaikolojia Semeni Lukaga tukidadavua masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili. Kama tunavyofahamu katika jamii yetu kwa sasa maadili yameonekana kumong'onyoka kwa hali ya juu sana.
Nini tufanye basi? Kupitia Tumaini TV, kupitia kipindi hiki cha Tumaini Jipya, tunapata elimu ambayo itakusaidia wewe mtazamaji, lakini na yeyote yule ambaye atapata nafasi ya kutazama kipindi hiki. Mama, tuliishia pale kwenye ndoa za sasa. Ehe, tuna dakika chache sana, kwa ufupi walau tufahamu ndoa za sasa.
Basi tutalidokoa kwa ufupi, tutakapokutana tena tutaendelea.
Haya.
Kama vile ilivyo kwamba watoto wa sasa, hata ndoa ziko za sasa,
Kwa maana ipi mama?
kwamba wimbi la heka heka na misukosuko ya ndoa ni kubwa sana. Nadhani mwanasaikolojia na wewe unaniunga mkono.
Sana nazipata hizo
Matukio ni magumu sana kwenye ndoa nyingi za sasa hivi, lakini yote tunarudi pale pale kwamba kuna utofauti mkubwa wa ndoa za mabibi zetu, baba zetu na hata ndoa za kipindi chetu sisi na ndoa za sasa hivi. Na kwa sababu muda wetu ni mchache, yani tukidokoa kidogo tu, ndoa za sasa hivi nazo zimetawaliwa na utandawazi.
Ndio.
Kwanza kabisa viko vitu vingi vinavyoleta shida kwenye ndoa. Kama tulivyosema kwamba utandawazi ni una faida na hasara.
na sawa,
Ndio.
Na hivyo hivyo kwenye ndoa kuna vitu ambavyo vina faida na hasara. Kwamba tukirudi kwenye ndoa leo hii nyingi zimekuwa ngumu na changamoto nyingi, vyanzo vingi ni akina mama. Mimi hata wakina mama wakiniangalia wakisema yani MC Maki, maana mimi jina langu la kazi ni MC Maki, mimi napenda kusema ukweli.
MC Maki.
Wakina baba wana yao magumu, lakini vyanzo vingi ni akina mama kwenye hekima. Kwenye habari ya michepuko tutakutana siku nyingine, lakini tukiongelea hekima, chanzo ni akina mama. Kwa sababu mama wa leo aliyesoma, mama wa leo mwenye mshahara mkubwa kuliko baba, mama wa leo anayeendesha gari ya thamani kubwa kuliko baba, wanaowaheshimu waume zao ni wachache.
Tukamatie hapo hapo. Mtazamaji usiondoke, ili tutaendelea nalo wiki ijayo. Sasa ni rejee kwa mwanasaikolojia.
Amina.
ndio.
Asante.
Familia kisaikolojia inatakiwa iwe vipi ili kutoa malezi bora kwa watoto?
Kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba kuna aina nne za malezi ambayo ni kwa haraka haraka tu nitaje, sifafanui, tutakuja kukutana baadaye. Ni aina ya malezi ambayo mzazi anatoa kila mahitaji, lakini haangalii tabia. Kuna huyu ambaye kazi yake ni kuangalia tabia tu, lakini mahitaji pia pengine hatoi.
Hatoi.
Lakini kuna huyu ambaye anaishi kama bata. Unajua bata akishazaa watoto wakipata hata chakula anaenda kunyang'anya. Wapo wazee wa namna hiyo au wazazi wa wenyewe. Sasa ya nne ambayo ndo tunaizungumzia katika kimaadili ni huyu mtu ambaye anatoa mahitaji, anasimamia tabia.
Ni kweli.
Anatoa mahitaji, anasimamia na tabia. Si kwamba aulize nilichokitoa kimefanya nini, hapana. Lakini pia niwape watazamaji wetu jambo moja. Mama mlezi hapa Juliana kaongea vitu vingi. Katikati ya vitu vile alivyovizungumza kuna kitu ambacho mama kwa nini anapewa sana lawama. Kuna namna fulani ambayo wanaume wamekuwa wanaingia kwenye lawama kwa watoto kwa sababu ya mama huyo huyo. Ndio maana kuna watu huwa wanawaambia kwamba, na hii ipo wazi, kwamba hata wakati mwingine baba unapotoa matumizi, japo sio kila siku, lakini kwa mfano kuna yale matumizi ya jumla ya watoto, muite mama hapa, waite watoto hapa, waone watoto pesa
Washuhudie
Kwa baba, ya
inatoka kwenye pochi
kwenye pochi ya
baba.
ya kwako, kwa sababu imekuwepo tabia fulani kwamba mama kwa nini analaumiwa sana?
baba.
Kwa sababu mtoto akikosea hamwadhibu, anamwambia ngoja baba yako aje. Kwa hiyo baba anaonekana yeye ni mkatili, ndo mpigaji, ndo yani kwenye familia yeye ndo muadhibu, ndo anayeadhibu. Kumbe mama wewe huwezi kuadhibu. Sasa unajikuta mtoto anapokosea, anapopata changamoto huko za kitabia na nini, lazima asukumiwe mama, kwa sababu wewe unanisubiria mimi saa 12 saa 4 usiku nirudi ndo nimwadhibu mtoto, wakati mtoto kakosea saa 2 asubuhi, na wewe ni mama na pia ni mlezi.
Na wewe ni mama.
Hiyo ni shida.
Sasa unakuta kwamba mtoto anajua kumbe baba ndo anayeadhibu. Sasa hapa pia tunajengewa, wababa wanajengewa maisha fulani na watoto wao chuki.
Sasa wakati mwingine unapotoa pesa, mko chumbani kule, umempa hela bana, nenda kanunue nguo na kadhalika.
Ni kweli. Akija asemi.
Akija tena akija asemi hawaambii kwamba pesa za ngoja wanangu twende sokoni tukanunue bidhaa au twendeni nikawanunulie nguo za sikukuu.
Nikawanunulie. Kumbe hiyo ni mbaya eh?
Ambaya sana. Sasa inaporudi akisema, akikosea mtoto afu akisema ngoja baba aje akuchapa, anajua mama ndo anayenunuaga vitu, ndo anayenunua nguo. Lakini likija kwenye swala la kuadhibu ni
Ni baba.
Ni baba.
baba.
Kwa hiyo baba sio mtu mzuri.
Baba sio mtu mzuri.
Baba sio mtu mzuri. Kwa hiyo kwa ujumla inakuwa katika namna hiyo.
Na mtazamaji wa kipindi cha Tumaini Jipya, natamani kuendelea lakini muda wetu nao sio rafiki. Ni kushukuru sana kwa kutupa muda wako, asante kwa kutazama kipindi cha Tumaini Jipya.
Mm.
Nimshukuru Mama Juliana
Amina. Shekifu MC Maki.
Shekifu MC Maki mwenyewe.
Asante sana.
Yeah.
Bila kumsahau mwanasaikolojia Semeni Lukaga, ili nimelishika kidogo.
Ndio. Semeni Lukaga nyepesi tu.
Umejitahidi sasa.
Nimejitahidi.
Yeah.
Haya, mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine, mara nyingine. Ni kuahidi hapa tulipoishia ndipo tutakapoendelea katika kipindi kijacho. Yote ni katika kuhakikisha jamii yetu inabaki katika maadili bora kabisa yanayompendeza Mungu, ili tuweze kuwa na taifa bora kabisa. Mimi naitwa Mary Yuda. Asante, endelea kutazama Tumaini